Amepelekwa sasa bwana Dr. Arson. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa kuingia katika ile eneo akaweza kudhibiti ule mpango mzima wa kuweza kumdhoofisha Dr. Arson kwa ajili ya kuchukua vitu ndani ya mwili wake kutengeneza hayo madawa. Kwa hiyo walifanikiwa kumuokoa Dr.
Amen.
Harrison na baadaye kile kitengo kikalipuka kwa mabomu. Au vipi? Kwa sababu kile kitengo ndani yake kulikuwa na mabomu. Kwa hiyo wakawa wametegesha yale mabomu, baadaye kikalipuka, kwa hiyo kitengo kizima kikasambaratika.
Kabisa.
Na baada ya hapo bwana Arson pamoja na Adam pamoja na mke wake wakawa sasa wanaishi nyumbani pamoja kama familia ilivyokuwa ikiishi awali pamoja na wale wanyama wao.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo familia katika furaha ikarejea katika hii familia.
Yeah.
Ni animation fulani ambayo nimekatisha katisha, siwezi kuielezea yote kila kipengele, lakini animation fulani ambayo nadhani kwa ufupi unaweza sasa ukawa umeelewa inahusiana na nini
Yeah.
Yeah.
na kuna matukio gani. Sasa ukitaka kujua zaidi, wewe iangalie ili uone matukio mengine ya kusisimua kutoka katika animation hii.
Yeah. Moja kati ya tukio pia ambalo la kusisimua ambalo pia lingekuumiza moyo hata wewe ambaye sasa hivi unasikiliza radio ni kipindi ambacho bwana Adam au sio dogo yule alipokuwa anaenda shule, unaona bwana wenzake jinsi ambavyo walivyokuwa wanamtania na kumwangalia pia. Unajua zile yaani unakosa confidence. Hebu pigia tu mahesabu ya kwamba kama hujapendeza afu umeenda chimbo fulani vile watu wanavyokuchukulia. Sasa hivi ukiwa ni moja kwa moja kwamba una mazingira tofauti na wenzako wanakuonaje man? Ni hatari.
Hapo mbaya sana. Kwa hiyo ili kutaka kujua kitu kinachohusiana sana na animation hiyo, unaweza kutucheki kwenye Instagram account kwa kuandika bobpark_series_latest_movies_n, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Underscore series.
I mean underscore n underscore series.
Sasa
Ballpark underscore latest underscore movies underscore n underscore series.
oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hapo unaweza kucheki trailers na unaweza kucheki covers mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya movie, kwa ukijumuisha pia animation pamoja na awards mbalimbali, au vipi?
Yeah.
Lakini unaweza kucheck namba zetu za ofisi kwa 0684 73 68 65.
Amen.
Lakini pia unaweza kutucheki kwa 0715 999939.
Kabisa. Amen.
0684 73 68 65.
Yeah.
Hapo unaweza kutucheki then ukajua vitu kadha wa kadha ambavyo vinapatikana kutoka Bob Park, lakini pia unaweza kutembelea katika maduka yetu ambayo yako Kinondoni Studio, lakini pia tuna duka letu ambalo liko Sinza madukani, na kwa pale Mwanza tuna duka ambalo liko mtaa wa Ghana, au vipi?
Amen.
Na good news ni kwamba kesho ndo siku rasmi ambayo tunakwenda kufungua rasmi, oh yeah. Kesho ni siku ambayo tunakwenda kufungua duka letu jipya ambalo liko Survey karibu na Mlimani City, hii njia ya kuelekea Makongo juu, au vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukipita geti ya Mlimani City tu kulia kwako utaona kuna majengo mawili, moja kubwa refu alafu moja dogo kidogo, yani fupi. Kwa hiyo katika ile jengo dogo fupi ndio sisi pale tupo. Utaona kabisa kumeshine. Kwa hiyo ukija tu oye oye.
Huwezi kupotea kwanza hata kama unatembea tu kwa mguu barabarani.
Lakini kumbuka kesho ni kadi mwaliko maalum.
Amen.
Lazima uzingatie.
Ah, sumbuka.
Yeah.
Lakini kesho kutwa ambayo itakuwa ni Jumamosi,
Yeah.
Ah.
hiyo wanakaribishwa wateja wote wetu wote ambao nao pia watakuwa na package yao ya kupata movie kwa punguzo la bei.
Okay. Mm.
Ina maana unaweza kupata movie kwa shilingi 500 badala ya 1000, alafu ukapata series kwa 1000 badala ya 2000.
Kabisa. Yeah.
Lakini pia ukapata free juice, either uji, maji, au vipi?
Mm.
Kitu kimoja katika vitu ambavyo vinapatikana pale kwa siku hiyo.
Soft drinks.
Yeah, soft drink, amen.
Oh yeah. Siku hiyo.
Yeah.
Lakini pia hizi soft drinks ambazo nazitaja sio siku hiyo tu.
Mm.
Ni duka pekee katika maduka yetu yote ambayo tumeweka vinywaji.
Kila siku.
Ni duka ambalo lina huduma ya vinywaji.
Yeah. Tuseme ni duka ambalo limekuwa na kila kitu, package
Full package.
Oh yeah.
ya vitu ambavyo mtu anastahili avipate kipindi anasubiria huduma.
Huduma. Oh yeah.
Na nakukumbusha ilikuwa mwaka jana tulishawahi kushare na Mr. mmoja hivi ambaye kutuambia kwamba kikawaida abiria yoyote au mtu yoyote ambaye anasubiri huduma sehemu yoyote, kama atakaa kuanzia dakika 5 na kuendelea, apatiwe moja kati ya vitu ambavyo vinapatikana Ballpark. I'm telling you bro. Kwa hiyo urahisi na kuzingatia hilo ndo maana Ballparks wao wamekuwekea hizo huduma.
Yeah.
Cause wanaelewa ule muda ambao unasubiri kuingiziwa movie, japokuwa mashine za Ballpark zina haraka na spidi ambayo dakika moja unaweza usichukue bro.
Oh yeah, oh yeah.
Movie fulani yani unajua 0 second man isha copy isha kwa ndani. Kwa hiyo utapata hizo huduma. Au vipi?
Oh yeah. Lakini pia nikwambie kwamba nirudie tu.
Yeah.
Maana tumeanza kupata malalamiko kwa wateja wetu, mnatutenga, mnasema mmealikwa watu wenyewe mnaalika mastaa, sijui nini.
Yeah.
Ah, hamna.
Kabisa, yeah.
Hii ni siku tu maalum ambayo ni tafrija tu kidogo, au vipi?
Ni uzinduzi tu fulani ambao
Oh yeah. Lakini Jumamosi na maana wateja wote mkija mnapata chakula, kinywaji pia free. No charging, au vipi?
yeah, you see?
Juisi, uji, maji free.
Kabisa kabisa.
Nyama choma, kuku, ng'ombe, mbuzi free.
Yeah, free.
Au vipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sababu tunawajali wateja.
Yeah.
Kwa hiyo tuwakaribishe sana Bopark Movies siku zote, au vipi?
Amen.
Tupambane ili kujenga taifa letu.
Kabisa. Kabisa kabisa. Alright man, that's my brother anaitwa Suma_Bambucha leo. Umemsikia sasa kwenye movie session kama kawaida Monday to Friday kuanzia saa 8 hadi saa 7 kamili za mchana. Suma anakuwekea vitabu vipya kwenye taifa la ubongo wako kila siku. Leo amekupa kitabu kipya kabisa chenye historia fulani kali ya kusisimua. Hiki kitabu kinaitwa Son of Bigfoot, kilitoka mwaka 2017 na ni moja kati ya kitabu fulani kikali cha kinyama mno. Ukitaka kuenjoy sana kitabu, uko sehemu gani sasa hivi? Uko Mwanza, tembelea Ghana Street, na kama unapatikana Sinza, tembelea Sinza madukani. Kama upo Kinondoni, tembelea Kinondoni Studio. Ukifika hapo, angalia sehemu ambayo imeandikwa Bopark _latest_movies_n_series. Hawa jamaa watakupatia kila aina ya movie ambayo utataka. Umetaka documentary fulani hivi, unataka zile awards, yani vitu kama BET au sio zile MTVs na vitu vingine vingine bro.
Nataka sana hizo. Ah!
Siku moja niko na mwanangu Abbas _Mkasi chimbo fulani hivi, akamkuta TI.
Yeah. Ah!
Oya man, nika
Bwana mi kesho bwana nitakuja na flash yangu kwa ajili ya hiyo tu.
sasa man, mbona unachanganya madawa bro? Wapi
No.
Afu kesho watu si watakuwa busy sana basi.
sasa unaenda na flash yako? Afu jua basi bwana. Ah basi.
Jamani hivi nyie wakati anaelezea mlikuwa kidogo hatuko pamoja.
Au labda aseme kama kutakuwa na special request.
Suma anaelezea nini sasa?
Yeah.
Kesho tutoe movie.
Umeelewa? Yaani kwamba watu wanataka
Kwa mimi nije Jumamosi.
Unajua bwana huyu producer wetu
kuangalia movie.
Ah, no.
bwana sisi da. Ehe.
Labda kama kunakuwa na special request kwamba mtaonyesha movie fulani fulani na fulani,
Yaani eh.
Yeah.
si ndio kitakachofanyika?
Yeah, wasomuona bro.
Kwa sasa unakuja na flash yako kwamba jamaa kuwekee pale uone pale au una
All the time. Hiyo inakuwa ni KVIP.
Ah,
kazi bi kausha wewe. Kausha blaza, kausha. Oyo, takaa msuni from now, takaa kwenye risala tatu leo ni Kiss Club XFM Radio. We got DJ Select Able now. Anafunga risala pita kama kwenye risala tatu soon as we can, man. Yule. Ayo mwanangu ya wapi? Ni mwanangu tokaga wapi?
Oya, babu, oya. Mimi niko sawa kwa sababu gani?
Ah, uko sawa wapi?
Juzi alisema kwamba watu wakija nini itakuwa fresh. Kwa leo ameweka sawa kwamba Jumamosi wapenzi watakuja Jumamosi kuchukua movie.
Haina shida bro.
Au sio? Subiri ngoja basi.
Mwanangu mimi nahisi ndo maana yule demu alikuwa anakukata. Demu alijua, demu aliona mbali sana yule.
Ngoja. Subi hapa. Suma subi hapa. Alisema Ijumaa kwamba umeona?
Ai kweli mwanzo alikuwa anasema hivyo.
Eh.
Ila tukaona sasa wateja wanaweza kaja wengi na wanataka movie.
Alisema Ijumaa wanapozindua watakuwa wanatoa movie.
Kabisa. Kaka.
Ndio mimi nikamoja kwamba hii issue ni ya waalikwa tu. Sasa mtatoa vipi?
Haina shida kaka.
Umeona eh? Akasema Jumamosi atatoa kwa wateja.
Hatukupingi, haipingwi bro, hatukupingi bro.
Umeona eh? Kwa bro.
Asante brother. Ila mimi nimekuja kuona kitu kimoja mwanangu. Yule manzi anaonekana anaona mbali sana.
Hamna. Sikakubali mwenyewe Suma.
Ah, kwani shida simeshaisha bro?
Ah, Suma sikakubali bro.
Hamna shida brother.
Ah.
Oh, nakutoa boy.
Sasa unapotea wewe sasa hapo. Leo unatangia nini unaweza kana kwa mtu anakuingiza uwaki siku hizi.
Tatizo la huyu kila akikosa anatakiwa umtetee ili
Eh?
Ah ah, sasa
aonekane yeye ameshinda. Hapo
Bado muda
oya sikia.
umekosea.
unarudi hewani sasa hivi.
Eh?
Urudi hewani sasa hivi.
Fuck you.
Hamna muda nao. Ah, tuongee kidogo.
Tuongee kidogo basi maana.
Hapo basi, sikiza njoo basi umalize mwanangu. Oh, hapo nimekudownloadia hii mwanangu hivi.
Oa, ngoma mwanangu umesikia?
BC. Au BC nani?
Eh? Ah, si utaiona pale, usipoiona piga ya kwako.
Ingia jibu swali.
Eh, imeingia pale bro.
Imeingia mafala kweli.